Unaweza jitambulisha kwa mafans?
Ndesalimia bafani yangu bote be bananijua, mi njo Tricia Queen.
Ndio. Tricia Queen. Queen manake nini?
Queen.
Yes.
Bon. Ile ni jina yenye mie balinipatia vile muziki sana nilianza muziki.
Ongeza sauti tena.
Ni jina walinipatiaka sana nilianza muziki.
Bafane ama reine.
Queen c'est-à-dire reine.
Donc wewe ndio reine wa mziki ya Kivu.
Bon, ndio.
Hapa Bukavu bafi bangapi wanapendaka gisi wanaimbaka Bukavu?
Bangapi? Oh, siwe bamingi walikuwaka siwasikiake sikiake tena.
Unajua bangapi?
Sa vile Queen Linda, Lydia, Linda,
Queen Lydia. Lydia Linda.
hapana, Queen Linda, Linda. Bo bamingi mingi sibajuake sana.
John hawajuake sana ikipani bafi barafiki yako donc ni muko mkarriere moya na muko msexe moya, koma wabayue tena.
Bon, donc make sifatilie sana.
Jua nini?
Jua nini? Oh. Siwe jua nini.
Wala upendaki kazi zao.
Mi napenda kazi zao mais sibafatilie njo sana sana.
Na role model wako anakuwa artiste gani?
Kuba fille wala kuba garçon.
Munafuatilia tu akwe garçon ama fille?
Hapa Bukavu?
Fasi yote tu. Make munafuatilia nyayo zake donc mukuimba.
Mkuimba.
Munapendaka sana munaisema ke na mimi vision yangu naweza pia nifikie huyu.
Ah. Napenda JKM Rambo.
Rawa Goma. Rambo. Mbona haurapukaki?
Mbona napenda tu miziki zake, nilikuwa zipenda depuis.
We mukuimba sasa. Donc style ya kuimba unapendaka uimbe kisha kukuwa sana ni mkuimba.
Ku wasanii wa Bukavu.
Fasi yote tu.
Fasi yote.
Yap. Ule artiste munapendaka wewe na unasema ke huyu maka njo wangu. Sasa niko aimba mnasikia sa tu sa mimi njo yeye.
Bon. Mi napendaka Zuchu njo nilikuwa naimitaka avant hata sianza imba.
Ndio.
Ndio nilikuwa napenda nyimbo zake.
Ava hauanza kaimba. Ulianza muziki wakati gani?
2024.
Deme juzi hapa ya.
Juzi.
Hii nyimbo uko sikia masikio yako ni ya nani?
Nyimbo.
Hakuna uko sikia sasa hivi.
Hakuna nyimbo.
Ile pale. Hakuna uko sikia?
Ndio.
Ni ya nani?
Yangu.
Ile nyimbo tunaweza ongea mengi kuhusu ile nyimbo. Tunaanzia directement pale pale. Tricia, acha kuwa ni ambie bafan. Tricia ni mwanamke, ni fille. Bo mwanamke haiko kukosea kama mimi.
Hapana.
Yep. Tricia ni mwanamke mwanaimbaka, anaimbiaka huku kwetu Bukavu, ni artiste wa Kivu. Si hatureconnaître artiste juu anaimba mzuri wala ashafa miaka ngapi mu carrière, lakini tunaweza ka reconnaître artiste kupitia platform zanakuwa iko atumikisha. Tricia iko na YouTube channel yake inaitwa Tricia Officiel. Hii YouTube channel ishakuwa na views 1469 en général na iko actif depuis le 6 mars 2025. Le 6 mars 2025 hapa juzi, mwezi juzi hapa hivi ndio ilifungula hii chaîne YouTube.
Ndio. Ndio.
Ishakuwa na 1469 v. Hii YouTube channel iko na 98 abonnés. Lakini hii YouTube channel inaoneshana kama iko na 3 video, lakini ukiangalia ukirecherche kuko video moja. Zingine mbili ziko wapi Tricia?
Ni ma coming soon.
Coming soon, lakini hazionekani hapa.
Mbo zinakuwa kako.
Ulizitia mu privé?
Hapana.
Bon, ok, on comprend. Hii YouTube channel, hii nyimbo iko inaitwa Why.
Tuanzie hapa kwa why. Why ni neno iko mwanglais. Pourquoi? Na mimi nakuuliza sasa, pourquoi
Kwa nini?
hii nyimbo?
Njo why, kwa nini?
Kwa nini nini? Niambie sasa kwa nini nini?
Kwa nini?
Yes.
Ça dépend na nyimbo gisi nilikompozaka.
Hii nyimbo wakati ilitokaka, nawaza ilikuwa mwa 5 premier watu waliangaliaka. Hii nyimbo kuna video ya mzuri sana inatakata ya bien. So inspiration ya hii nyimbo ilitoshaka wapi? Why?
Bo mi peke tu nilikompozaka, nilikalaka nikaona ke juu paske niko na nyimbo mbili za featuring zenimbaka na MD Boy. Nikakia na mpeke foni fe vyangu sasa. Nikakia kompoze ile nyimbo mi peke na nikaona ke ndeza nzanjo kunyimbo ya Deception.
Ah, ku deception. Hii wakati ulikuwa mu deception ama eh?
Non, sikukuwa mu Deception. Nilionaka tu njo nianzie huko donc.
Kisha nini iliweza kuinspire pour que uanzie tu kunyimbo ya deception? Kuko mulionaka mwanaingia mu deception mpaka ukapata ile inspiration ukaandika nyimbo.
Bon, nilionaka nyimbo ya Deception parce que ni nyimbo zinazofuatiliwa sana. Ndio maana nikaweza andika ile nyimbo.
Make uliingiaka ku influence ya bafana.
Ndio.
Tricia, uko mwanamke. Ulianza muziki mu 2024. Ndio ilikuwa ya kwanza uliingia mu studio.
Ndio.
Nani mtu maliweza kuinspire kuingia mu studio wa kwanza?
Wa kwanza
Yeah.
alikuwa ka MC Boy.
MD Boy. MD Boy ni mtu gani kwako?
Alikuwa sa vile maître wangu muziki, manager.
Manager.
Ndio.
Lakini MD Boy wakati alikuwa hapa ku Talent Pire alisema yeye haiko manager, seulement que anasimamia African Killer, eh? Lakini haiko manager.
Bon. Ndio si mimi nikamata sa manager wangu.
Ulimkamata sa manager wako. Na mpaka leo mnafikia wapi?
Ah, sikuwa na tena.
Juu ya nini?
Wale mavitu yuko tu privé.
Utesa tuambie paske maisha ya msanii inakuweko mikono yetu na bafana banapaswa jua qu'est-ce qui se passe kwa huyu msanii wetu, alianzaka aye, anaishi aye, inaendelea aye, kuna objectif gani? Tunapaswa jua ile. Ulianzaka na MD Boy sa manager wako. Sa manager wako.
Ndio.
Kisha leo hii hauko tena naye. Ni juu ya nini?
Bon, pale vraiment sio ndesema nini pale.
Au yu unaisema nini pale? Pourquoi? Juu ya nini mlivuruganaka?
Parce que tukumvurugana.
En fait, tuambie cause, yes.
Bon, MC Boy alikuwa ndio alikuwa nisiza tukafa featuring na mbili. Hapo pale mimi nilikuwa namfuata bafane ndio wakakuwa wananiambia ke mbona wewe atoshabia kwa peke. Nikakaa mwendea sasa vile mtu mtuko mkope moya sasa vile manager wangu. Nikamwambia vile wafana wako ananiambia jua nyimbo ifo nitosha nyimbo yangu mimi peke. Mboga kwa sababu mka nibeba beba vya hivi ananiambia kesho twende mstudio, ananiambia vya aina vya ai. Ah, nikakia mimi napita 8 mois. Après zile ma featuring mbili 8 mois na siimbe tena. Nikakia kala nikawaza nikasema no, siwezi bakia hivi. Donc nakuwa sasa vile mwenye kipaji changu kwanza nashuka maana juu yake siwezi tumika. Njo nikaona mweke mpeke niko nafaa tu byangu sasa.
Est-ce que selo wewe gisi ulikuwa unaonaka kama hamkwaka na kama hakukutiaka mu studio, ilikuwa probleme ya makuta ama ni kusipopenda yake tu kuimba vyako?
Bon. Haikuwa problème ya makuta sana. Mais alikuwa ananiambia ke nipate kwa producteur donc mwenye atoza nitumikia bien.
Lakini mlikuwa mshafaa featuring naye.
Nzi.
Pourquoi pas ule producteur malibafanyia ile featuring hange kuweka kwake comme ça akufanyie tu nyimbo yako.
Bon, sio jua nini akupenda vile.
Donc tuseme kama ilikuwa kupenda yake njo ilitumaka hakutia mu studio.
Bon, sio alikuwa anawaza nini poke asinitie mu studio.
Na tukimuita hapa live Utawezi pitisha tu hii unasema hapa hivi.
Kusema hivi.
Yes.
Ah, ndezi sema.
Na kwa sasa hivi ushakuwa sasa wewe peke mcarrière solo yako wewe peke. Feedback gani utaweza tupatia gisi mnaanza ongea naye? Donc mnaongea kabia yeye sasa naye après wewe kutoka kwake jua ile problème mnaanza ongea ka make relation yako na yeye inaanza kuwa
Mbo tuko tu jambo jambo ya vile.
ile tu. Hayawezaka kuambia ase ewa Tricia rudia tena tufe nyimbo wala tutumike tena nafasi moja.
Hapana.
Na wakati ulikuwa na MG Boy, mlikuwa tumikia contrat gani?
Ku contrat.
Yeah.
Bila ya makontra vya tukwa tushaviongelea Pascal kwanza vile mlikuwa nisaidia.
Kukusaidia yeye na uko na tala yako.
Kwanza kunya mstudio njo niliwaka atakuwa anifanyia vya vile video vya vile.
Kisha akukubebaka.
Akunibeba.
Maki alikukoseaka.
Mbosi alikuwa waza nini?
Bwana Tricia, actuellement uko unafanya carrière solo yako. Wewe peke. Si ndio?
Ndio.
Changamoto gani unakuwa inaweza kuvunja moyo porque usiendelee kuimba? Nini inakuvunja moyo?
Akose Akose tule makuta kufa maklipe